Kaimu mkuu wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, Marco Gaguti, ameshauri serikali kuona uwezekano wa kutumia wataalamu wa kilimo katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa nchini kusaidia kupunguza tatizo la wagani kazi katika vijiji hasa vinavyozunguka vikosi hivyo, kwa kuwa tatizo ni kubwa na linachangia uzalishaji usio wa tija wa mazao ya chakula na biashara hasa kwa wakulima wadogo wadogo nchini. Jacob Ruvilo ndio mwenye taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni wakati ambapo vijana wanahitimu mafunzo ya kijeshi katika kikosi cha 825 JKT. Nje ya tukio hilo, nimetembelea moja ya shamba darasa ndani ya kikosi, na afisa shamba bado anasisitiza wakulima kutumia ujuzi wa kikosi wakati huu ambao wagani kazi ni changamoto kubwa vijijini nchini.
Napenda kuwaambia au kuwashawishi wananchi wasiogope jeshi, kwa sababu jeshi ni liko jirani kwao na wao lazima wanufaike na hiki kikosi kwa ajili ya uzalishaji kama huu. Mimi naomba waje wajifunze, wasiogope. Vijijini hawajafikia kiwango kama hiki, na unakuta wanakuwa hawana elimu ya jinsi ya kuilima hii kahawa, ndio maana unakuta hawazalishi na hawapati matunda mengi.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Kasulu, Brigadier Jenerali Marco Gaguti, katika hotuba yake mbele ya wakilishi mkuu wa JKT nchini, akashauri namna ya serikali inavyopaswa kuwatumia wataalamu wa kilimo toka JKT kuwasaidia wakulima wadogo wadogo nchini.
Nimefikiria kupanga programu maalum ya kuwachukua wataalamu kutoka ndani ya JKT kutembelea vijiji vyetu wanaofanya kilimo kwa ajili ya kutoa mafunzo, kushirikiana na viongozi walioko katika halmashauri zetu.
Baadhi ya wakulima wanakiri tatizo la uhaba wa wataalamu wa kilimo katika vijiji ni kikwazo kweli kweli.
Ni kweli kabisa hali kule vijijini si nzuri sana kupata elimu ya kilimo. Maafisa ugani ni wachache sana. Wakulima sisi wa vijijini huku tunalima tu kwa mazoea kwa kweli.